Je, wewe ni mzazi au wewe ni mlezi, una watoto au una mtoto anasoma hasomi, lakini ni wa kwako au ni ambaye unamlea, uliachiwa? Naomba nikupe topic ya malezi siku ya leo ambayo itabadilisha maisha yako na mtazamo wako katika malezi. Je, unatamani kuwa mlezi bora? Zingatia mambo haya manne. Je, unatamani kuwa mlezi bora? Sijasema unatamani kuwa mzazi bora. Kumbuka nimeshawahi kufundisha hapa hapa kwenye channel, andika Chris Mauki malezi. Utaona topics zinazozungumza kuhusu malezi. Sizungumzi kuhusu uzazi. Sijasema unatamani kuwa mzazi bora. Hamna mzazi bora, tuna mlezi bora. Kwa sababu uzazi ni by default, unaweza kuzaa anytime, una akili una akili. Ninazungumza unatamani kuwa mlezi bora wa watoto wako? Kama ndio, basi zingatia mambo haya manne. Jambo la kwanza, fahamu aina ya malezi unayotumia kulea watoto wako. Naomba nirudie. Fahamu aina ya malezi unayotumia kulea watoto wako. Wengi tunalea watoto wetu, lakini ukiulizwa unawaleaje, unasema nawalea tu, si wachapi, au nawalea huwa nawachapa. Hiyo ni staili gani? Ni vizuri ufahamu na nyingine zilizopo ili uweze kufahamu, ni usikute unalea watoto wako katika namna isiyo bora. Tuna aina nne za malezi. Kuna malezi ambayo yanaitwa dictatorship au authoritarian, malezi ya ukali, hakuna discussion hapa, kazi tu, baba akisema kasema, hakuna mjadala. Ukali na hofu ndio kitu cha muhimu kwenye hiyo nyumba. Kuna malezi yanayoitwa leniency parenting au permissive. Mzazi anadekeza, anakuacha ufanye unalotaka. Nataka kwenda kulala sehemu fulani, mama nimebadilisha nimechoka shule hii, nibadilishie. Kila kitu mtoto anachosema anafanya, anapata anachotaka, anadekezwa. Malezi dekezi. Kuna malezi ambayo aina yake ni yale malezi ya tunaita neglectful parenting. Mzazi anakutelekeza, anakuacha, sio anakuacha ufanye kila kitu, hayupo kwenye majukumu yake, hayupo kwenye nafasi yake, ni safari sana, hayupo kwenye majukumu yake, vikao vya shule hayupo, ameitwa na walimu hayupo, nyumbani hayupo, ndio ada analipa lakini haonekani. Mwisho siku watoto wanahisi kama hawana mzazi, wanakuwa na tabia za watoto yatima wakati wazazi wapo. Neglectful parenting, mmewaacha, mmewatenga, mmewatelekeza watoto wenu. Na kuna authoritative parenting ambayo ndio tuna recommend wazazi wote waweze kufanya. Malezi ambayo yana ukaribu, yana uwajibikaji wa mzazi. Mzazi anaongea na watoto wake, ana muda na watoto wake, anakuwa mkali lakini watoto wanajua kabisa kwa nini baba mkali, wanaadhibiwa lakini wanajua kwa nini tunaadhibiwa. Na kwamba sio kwamba hatupendi, lakini hapendi tabia tuliyofanya. Kwa tabia ikibadilika, malezi yetu yatabadilika. Wanajua. Fahamu aina yako ya malezi unayolea watoto wako ili uweze kuwa mzazi uliye bora na hiyo staili iwe njema katika kunacha maendeleo ya watoto wako. Lakini jambo la pili, ongeza ujuzi katika malezi yako. Usilee tu kwa mazoea, ongeza skills, ongeza ujuzi. Nunua kitabu cha malezi basi, soma, sikiliza YouTubes za malezi, Angalia watu wengine wanavyolea watoto wao ambao unaona kabisa kama watoto wao wamefanikiwa, unawaadmire. Ongea nao, kwa nini wameweza vipi kujenga bondi ya familia na kusikilizana watoto wao na kutengeneza furaha katika familia yao katika malezi. Ongeza ujuzi, jifunze, jiongeze ili uweze kujifunza zaidi. Jambo la tatu, kama unataka kuwa mzazi bora, jenga ukaribu na watoto wako. Nafahamu ni wewe kweli uko busy, una mambo mengi, unatafuta ada ya watoto na chakula chao, lakini usiwatafutie chakula ili uwatelekeze, usiwatafutie ada ili wasikuone kabisa. Pamoja na kwamba wanahitaji ada yako na chakula unacholeta, wanahitaji kuvaa, lakini wanakuhitaji wewe pia sometime. Wanahitaji kuongea na wewe, kupiga story na wewe, kula na wewe, kutoka na wewe. Wanahitaji uambie baadhi experience ya vitu ambavyo ni vizuri wasikie kutoka kwako na sio kusikia kutoka kwa walimu au na watu wengine. Kuwa pale, be present ili kwa ajili ya watoto wako pia, pamoja na ubize ulionao. Najua inawezekana ukapanga. Mbona mara nyingine kwenye msiba unapanga, hata msiba wa watu usio kuhusu unapata muda wa kwenda. Watoto wako je, unakosa muda wa kukaa nao? Haiwezekani. Jambo la nne na la mwisho, wape sikio, wasikilize. Sasa hivi tunaona watu wengi sana Vijana wengi wanaletwa ofisini kwangu, unakuta amekuwa raped, amefanyiwa sexual molest, amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia au unyanyasaji wa kimwili, alafu unaongea naye unaambia kwa nini hukuwaambia wazazi? Anasema nilimwambia lakini hakunielewa, nilimwambia hakunisikiliza, nilimwambia hakujali. Naomba nikwambie, kusikiliza sio fact ya kuwa na masikio. Hapana, ni matumizi ya haya masikio. Uyatumie, usisikie tu, sikiliza. Don't just hear, listen. Tulia, kaa, mwambie mwanangu, mbona naona umebadilika? Mbona naona siku hizi kama umekuwa mpole sana? Mbona naona kama siku hizi haujichanganyi na wenzako? Nini kinaendelea shuleni? Mbona unaonekana kama kuna kitu unanikwepa? Nini? Mbona unaonekana kama una hasira unapokwenda kwenye basi ya shule asubuhi? Nini kinaendelea kwenye maisha yako? Niambie, sitomwambia mtu mwingine yoyote. Be a friend to them na uwasikilize, watakwambia vitu ambavyo vinawaumiza sana mioyoni mwao. Mara nyingi wananyanyasika, mara nyingi wana vitu hawavipendi, wanatamani mtu akuambia. Na ukiona mtoto wako ana ujasiri wa kumwambia mtu wa nje ya nyumbani kwako na asikwambie wewe, kuna tatizo kubwa sana katika malezi. Kwa kuyaona na kuyazingatia hayo, kama wengi mnavyofahamu, kiko kitabu hichi ni kitabu changu kinaitwa Malezi Yenye Tija. Malezi Yenye Tija. Kitabu hichi ni kati ya vitabu ambavyo nimeviandika, kitaweza kukusaidia sana kama unahitaji mzazi wa nguvu, mzazi wa nguvu, mzazi mwenye haja na mwenye tija, basi Malezi Yenye Tija. Kitabu hichi kinapatikana kila kona ya nchi yetu, na unaweza ukakipata kitabu hichi kwa kupiga namba zilizo hapa chini. Namba hizi mbili utapewa kitabu hichi kokote ulipo, utaletewa ndani ya masaa 24, na kitakuwa kwako kwa shilingi 15,000 peke yake, kwa kila mzazi anayejali. Mimi naitwa Chris Mauki.